Bwana Yesu asifiwe makutano.
Amina.
Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Tukutane hewani namna hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya Jumapili ambayo Mungu ametujalia afya na uzima. Tumekusanyika tena katika viwanja hivi kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Nayo furaha kubwa kuona kwamba na wewe umepata neema na nafasi hii ya kufika katika viwanja hivi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Bwana asifiwe. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Maana ya neno amen na iwe hivyo kwenye maisha ya kwako ya imani. Kiitikio cha imani ni amen. Maana yake unapoombewa, unapoomba, unapotamkiwa neno, wewe unatakiwa kuitikia amen, na iwe hivyo kwenye maisha yangu. Kama ni neno baya ambalo umetamkiwa, hautakiwi kusema amen. Maana yake unatakiwa kulikataa au kulipinga. Kwa hiyo kiitikio chetu kama watu wa imani katika ufalme wa Mungu aliye hai, katika jambo lolote jema, kiitikio chetu ni amen. Inamaanisha na iwe hivyo kwenye maisha ya kwangu. Why? Kwa sababu Mungu ni neno. Anapokuja kwenye maisha ya kwako, analeta neno. Kipokeleo cha neno la Mungu ni wewe kusema amen. Unaposema amen, maana yake unalikubali lile neno ambalo Mungu amelitamka kwenye maisha yako lipate kuwa. Hautakao muone Mungu kwa macho ya damu na nyama. Mungu anapohitaji kukusaidia, kukubariki, kukuongeza, kukuzidisha, kukuponya, analeta neno la kiuponyaji kwenye maisha ya kwako. Lile neno ambalo Mungu analileta, wewe lazima uliitikie kwa kusema amen. Unaliruhusu lile neno ambalo Mungu amelisema lifanyike kuwa kile ambacho limekibeba. Bila neno la Mungu, Mungu hayupo, kwa sababu hauwezi ukamtenganisha Mungu na neno lake. Why? Wakati mwingine wewe haupati majibu ya haja za moyo wako kwa sababu haunaga kawaida ya kuitikia baraka za Mungu zinapotangazwa. Mungu akamwambia Musa, na hizi ndizo baraka utakazowabariki wana wa Israeli, nao makutaniko na mkutano wataitikia amen au amin. Hicho ndicho kiitikio chetu. Na jioni ya leo natamani nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika chache. Kabla sijaanza kuhubiri ujumbe wa neno kwa dakika chache hizi, natamani nizungumze kidogo kitu cha sadaka, alafu twende kwenye neno. Biblia inatufundisha kwamba maisha ya mwanadamu yanaharibiwa na vitu vingi sana, lakini kitu kimojawapo ambacho kinachangia uharibifu wa maisha ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho ni pamoja na sadaka mbaya zinazotolewa kwenye ulimwengu wa roho na ufalme wa giza. Ili ufalme wa giza uweze kumiliki mwanadamu, hauwezi ukamiliki bila sadaka. Maana yake kuna sadaka ambazo zinatolewa kwenye ulimwengu wa roho ili mwanadamu awe chini ya mfumo fulani. Tusingekuwa huko nyuma, tusingekuwa chini ya miungu kama miungu isingepokea na kupewa sadaka. Maana yake kuna sadaka ambazo zilitolewa. Zile sadaka zilipotolewa ikawa sababu ya vizazi vyetu, watoto wetu kuweza kumilikiwa. Maana yake nini?
Kumilikiwa bila ya kuachilia sadaka. Hatuko hapa kutaka sadaka yako, wala tuishi kwa sadaka yako. Tunakueleza jambo la kukusaidia, tunakueleza namna ya kukusaidia. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi ya utumwa inaitwa Misri, na utumwa wa leo sio mpaka uwe Misri. Utumwa wa leo unaweza ukawa nyumbani, lakini miungu fulani, madhabahu fulani, roho fulani zikakumiliki kwenye ulimwengu wa roho, maana yake ukawa chini ya utumwa fulani. Na maandiko yanasema ili Mungu amkomboe mwana wa Israeli katika nchi ya Misri, ili mlazimu sadaka itolewe, ikatolewa kafara ya mwana kondoo. Ili Mungu atupate mimi na wewe, ili mlazimu atoe sadaka. Kuna ulazima wa wewe kutoa sadaka kwenye maisha ya imani. Maagano ni maagano katika sadaka. Haliko agano lolote lile ambalo halihusishi sadaka. Iwe mikataba katika ulimwengu wa damu na nyama, mikataba itasainiwa, waziri fulani atasaini na nani na nani atasaini, alafu mwisho wa siku inafuatia sadaka ya chakula, ni sadaka. Kwa hiyo ndani ya moyo wako, moyo wa sadaka uinuke, sio kwa ajili ya mkutano huu tu, kwenye maisha yako moyo wa sadaka uinuke. Kwa nini? Kwa sababu uharibifu kwenye maisha yako, wakati mwingine kuvuka kwako, kubarikiwa kwako kunategemea sadaka. Ngoja mimi nikufundishe kanuni nyepesi na nzuri. Maandiko anasema ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kanuni ya Mungu ni kutoa. Ukitoa na wewe utapewa. Kama hutoi, sahau kupewa. Kwa sababu unapozuia vibaki kwako, Mungu anasema hata hivyo ulivyo navyo vina utanyang'anywa, vitaondolewa. Sahau. Ndani ya moyo wako, kama uko hapa, unaweza ukawa unajiandaa kwa ajili ya dhabihu na sadaka, ili dhabihu na sadaka ifanyike baraka madhabahuni pa Mungu wetu, lakini ifanyike alama ya ukombozi kwenye maisha ya kwako. Amen. Mwangalie jirani yako, mbona umenuna, shida nini? Mwangalie tena, muulize, mbona unanuna, shida nini? Yani ukigusa eneo na kipengele hicho, watu wengi sana inakuwa changamoto. Wanajua sasa hapa tunaguswa mifuko yetu, na kwenye mifuko wanakuwa mbogo. Lakini kwenye kuombewa wanaweza kukubali tu aombewe tangu asubuhi mpaka jioni, lakini kwenye kumtolea Mungu hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatakiwa kumwamini Yesu? Kwa nini unatakiwa kumwamini Yesu? Kwa ufupi sana na kwa haraka nimekupa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, unatakiwa kumwamini Yesu kwa yale maneno aliyoyasema, ambayo sihitaji kurudi kule tulikotoka, kwa sababu ya yale maneno na mahubiri ambayo Yesu aliyasema, ambayo kimsingi hata sasa Bwana Yesu anayasema. Lakini tukaangalia jambo la pili, kwamba kwa nini unatakiwa kumwamini Yesu. Tukasema ya kwamba kwa sababu Yesu alitekeleza muujiza au miujiza kwenye kila idara ya maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana unatakiwa kumwamini ili Yesu akutendee na wewe muujiza. Nilirudia ili kukusaidia ya kwamba hatuishi kwa kutegemea muujiza, lakini wakati fulani maisha yetu yanahitaji muujiza ili yaweze kusogea. Ndoa zetu zinahitaji miujiza ili ziweze kusogea.
Na muujiza ni hali ya jambo kutendeka pasipokuwa na ufahamu au bila lugha, namna ya kibinadamu kuelezea ya kwamba jambo limetokeaje. Huo ni muujiza. Jambo linatendeka kwa namna ambayo damu na nyama haiwezi kaelezea. Huo ndio muujiza. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alitekeleza muujiza kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu. Tukaona mifano michache, lakini ipo mingi, ipo mingi mno kwenye Biblia. Lakini jioni ya leo nataka nikupe jambo la tatu, alafu tukaombe kwa dakika chache hizi. Unatakiwa kumwamini Yesu kwa sababu ya damu yake. Unatakiwa kumwamini Yesu kwa sababu ya damu yake. Halo, halo, nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie vipi, unaikubali damu ya Yesu? Unaiamini damu ya Yesu? Inaweza ikawa ajabu kidogo kuona mtu anaiamini damu ya Yesu alafu amwamini Yesu. Inakuwa sawasawa na yule anayesema ya kwamba mimi sili kitimoto ila mchuzi wa kitimoto na kula. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu na Yesu ni vitu ambavyo viko pamoja, vinatoka kwa mtu mmoja, Yesu na damu yake. Na ndio maana jioni ya leo natamani nikwambie kwa nguvu sana ya kwamba unatakiwa kumwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya damu yake. Na damu iliyomwagika pale msalabani imebeba vitu vingi ambavyo kwenye maisha yako ni vya baraka, ni vya thamani, ni vya heshima, ni vya utukufu, lakini viko ndani ya damu ya Yesu. Unavipataje hivyo vitu? Ni lazima umwamini Yesu, kwa sababu ukimwamini Yesu maana yake umeiamini na damu yake, na kama umeiamini na damu yake, maana yake unauamini ule utendaji kazi wa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Nizungumze kidogo kwa habari ya damu. Niseme kidogo kwa habari ya damu. Ziko damu nyingi ambazo zimemwagwa, na kila damu ambayo imemwagwa ina nguvu yake kwenye ulimwengu wa roho. Haiko damu ambayo haikumwagwa isilete madhara kwenye maisha ya mtu. Kama kuna damu fulani ambayo ilimwagwa kwenye maisha yako ili maisha yaharibike, ninakuhakikishia ya kwamba yataharibika. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu kuna nguvu fulani ya kiroho. Ndani ya damu kuna nguvu fulani ya kiroho. Damu inayomwagwa kwenye ufalme wa giza ina nguvu yake, ina nguvu yake. Na ndio maana mahali pengine unaweza ukakuta kuna damu inayomwagwa na hiyo damu ikasababisha mafanikio kwa muda fulani. Kweli kabisa, mafanikio yanakuja, lakini yanakuja kwa muda fulani. Nini kimeleta haya mafanikio? Nini kimesababisha haya mafanikio? Ni ile damu iliyomwagwa. Manake inatupa kuona kwamba damu yoyote inayomwagwa kwenye ulimwengu wa roho ina nguvu yake, na kuna namna ambavyo inayaharibu maisha ya mwanadamu. Na kuna wengine ambao unaweza ukawepo mahali hapa, kuna jambo fulani linakusumbua, ni kwa sababu ya ile damu iliyomwagwa kwenye ukoo wa kwenu. Kuna damu ya mbuzi iliyomwagwa kwenye ukoo wa kwenu, ambayo kupitia damu hiyo imepelekea wewe uwe na matatizo hayo. Kwa nini? Kwa sababu damu ina nguvu. Kama damu ina nguvu, maana yake ina nguvu ya kukusababishia matatizo na mateso.
Damu ina nguvu, inaweza ikakusababishia vifungo vya kiroho, ukajikuta maisha yako yako kwenye vifungo fulani vya kiroho. Nazungumza juu ya damu. Sijajua kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila la kwenu ya kwamba ni damu ngapi ambazo zilimwagwa ili kuyakamata, ili kuyafunga maisha ya kwenu, kwa sababu makabila mengine wana utaratibu wao, familia nyingine zina utaratibu wao, ya kwamba kila familia, kila mwaka lazima tuwe na ibada. Kwenye ibada lazima tuwe na matambiko, na kwenye matambiko lazima damu imwagwe. Hilo jambo sio la bure, kwenye ulimwengu wa roho limebeba maana kubwa. Damu imesababisha matatizo kwa watu wengi. Mahali pengine ni damu za watu zimemwagwa. Damu zilipomwagwa zikaharibu kabisa maisha ya watu. Mtu anamwaga damu kwa lengo la kuharibu maisha ya mtu. Anamwaga damu ya mtu kwa lengo la kuharibu maisha ya mtu, sio kwa namna ya mwilini, kwa namna ya nguvu za giza. Manake kwenye ulimwengu wa roho maisha yako yanahitaji damu fulani, na mimi nipo hapa kukwambia ya kwamba maisha yako yanahitaji damu ya Yesu. Ndoa yako inahitaji damu ya Yesu. Watoto wako wanahitaji damu ya Yesu.
Amen.
Familia yenu inahitaji damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo damu inayonena mema.
Amen. Yes.
Kuna mwingine ambaye ni mgonjwa kwa sababu ya damu. Damu fulani ilimwagwa kwenye ulimwengu wa roho, ile damu inasukuma magonjwa yaje kwa watu. Kuna damu ambayo inaweza ikamwagwa, inasukuma tu ulemavu kwenye maisha ya watu. Watu wanapozaliwa, aidha kwenye eneo, aidha kwenye mtaa, aidha kwenye familia, aidha kwenye ukoo fulani, wanakuwa na ulemavu. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna damu fulani kwenye ulimwengu wa roho ilimwagwa, na bado ile damu inaendelea kusukuma ule uovu na uharibifu ili uje kwenye maisha ya watu. Biblia inatuambia ya kwamba damu ya Abili inanena. Maana yake ikimwagwa damu ya kuku inanenwa, inategemea hiyo damu imeambiwa isemaje. Ikimwagwa damu ya ng'ombe inanena, ikimwagwa damu ya mtu inanena, lakini inategemea hiyo damu kwenye ulimwengu wa roho inasemaje.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ndani yake kuna masamaha ya dhambi. Kupitia damu ya Yesu tunapokea msamaha wa dhambi. Maana yake ili usamehewe lazima damu ya Yesu ihusike. Ili ukombolewe lazima damu ya Yesu ihusike. Inahusikaje? Lazima umwamini mwenye damu. Mwenye damu ni Yesu Kristo. Ukimwamini mwenye damu unapokea msamaha wa dhambi. Ukimwamini mwenye damu unapokea ukombozi wa roho yako. Ufunuo 12:11.
Ufunuo 12,
11.
maneno ya Mungu yanasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Naomba unielewe mtu wa Mungu, unahitaji kupata ushindi kwenye maisha yako, lazima usimame na damu ya Yesu. Biblia inasema nao wakamshinda nani? Shetani. Tunamshinda kupitia damu. Utamshinda kupitia damu ya Yesu. Manake ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi wa kumshinda yule adui. Ukisimama na damu ya Yesu inakuletea ushindi, inakusababishia ushindi. Maandiko anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Manake shetani alisimama kushindana nao. Walipokuwa wanashindana, hawa watu wakasema hapana, Shinda. Tunayo damu ya mwana kondoo. Waliposimama na damu ya mwana kondoo, maandiko yanasema adui akashindwa.
Yes.
Nikuulize neno, unatamani adui yako ashindwe?
Amen.
Unatamani adui yako ashindwe? Unatamani adui zako washindwe?
Amina.
Mwamini Yesu, iamini damu ya Yesu, kwa sababu ni damu ya vita kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Inapigana badala yako, wewe hautapigana.
Yes, yes.
Inafanya vita badala yako, wewe hautafanya vita.
Amen. Amen.
Nilisema hili wakati namalizia. Damu kwa kawaida inasema kila wakati. Yaani wewe utakuwa umelala, damu ya Yesu kama inamiminika kwako, itanena mema juu yako, itanena mema kwa watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu inanena daima. Lakini inachokinena damu ya Yesu ni chema. Ili uzinyamazishe damu nyingine zinazonena juu yako, lazima juu yako inene damu ya Yesu, kwa sababu hata damu zingine zinanena.
Hallelujah.
Wamelala zinasema tu andongisi awe mgonjwa, awe mgonjwa, andendeule awe mgonjwa. Umelala inasema tu awe mgonjwa, awe mgonjwa, awe mgonjwa. Unaamka inasema tu awe mgonjwa, na unajikuta unakuwa mgonjwa. Na ndio maana unahitaji damu ya Yesu yenye ushindi.
Amen.
Hiyo damu ya Yesu ikisimama inakushindia maeneo yote.
Hallelujah.
Kama kuna magonjwa yamekuandama, damu ya Yesu itayaondoa hayo magonjwa, kwa sababu ina nguvu ya kuponya. Kama kuna dhiki fulani zimekuandama, damu ya Yesu itakushindia, kwa sababu kwa hiyo tumepokea roho ya faraja. Bila damu ya Yesu tusingekuwa na roho ya faraja.
Amen.
Hata kama ni misiba imekuandama, iko damu ya Yesu inayoondoa misiba kwenye maisha ya watu.
Amen. Amina.
Ruhusu damu ya Yesu imiminike kwenye maisha yako. Ruhusu damu ya Yesu imiminike kwenye ndoa yako. Ruhusu damu ya Yesu ili inyamazishe damu nyingine.